Viongozi wa dini nchini wakiwa maaskofu na wote wanaojumuishwa kwenye jumuiya ya Kikristo wamempongeza na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu kwa maamuzi na mabadiliko makubwa aliyoyafanya toka ashike madaraka kwa awamu hii ya sita. Viongozi hao wamempongeza pia sana Rais Samia kwa kuchukulia hatua kali za kisheria viongozi waliokuwa wanatumia madaraka vibaya na kumenya haki za binadamu, wakiwemo kina Sabaya. Mtazamaji wangu Limo Media, kabla sijakupa taarifa hii kamili, tafadhali nikukumbushe kusubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Siku kadhaa hapo nyuma, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alikutana na viongozi wa dini na kuongea nao mambo mbalimbali. Siku hiyo pia viongozi wa dini nao walipata nafasi ya kusema neno, ambapo jumuiya ya Kikristo kupitia kwa kiongozi wao ambaye ni askofu walisoma waraka wao wenye mapendekezo, maombi, lakini pia pongezi. Ambapo ndani ya waraka huo jumuiya hiyo ilitoa mapendekezo kadhaa ya kuomba viongozi wa dini washirikishwe pia katika mambo ya kiserikali, lakini pia kwenye kusimamia uchaguzi kama miaka ya nyuma. Vile vile jumuiya ilimshukuru Rais Samia kwa mabadiliko ya haraka, ikiwa kuwaachia huru waliokuwa magereza muda mrefu kwa makosa ya kusingiziwa kama mashehe na kadhalika. Ila pia ilimpongeza kwa kuwachukulia viongozi wa serikali hatua kali na kuwafikisha mahakamani kabisa wale waliotumia madaraka vibaya. Hapa tunaona wamemuongelea kama alikuwa mkuu wa wilaya Hai Ole Sabaya. Tuwasikilize hapa.
Kupendana, kuheshimu haki za binadamu na kushirikiana pasipo kubaguana kwa misingi ya tofauti ya vyama vya siasa, dini, kabila, rangi au jinsia. Jumuiya ya Kikristo Tanzania tunakupongeza sana na tunakuunga mkono katika jitihada zako hizi zenye nia njema. Katika kuunga mkono jitihada za serikali yetu za kukuza uchumi wa nchi, kujenga umoja wa kitaifa, kuimarisha demokrasia na kuheshimu haki za binadamu, tunaomba kuleta mapendekezo yetu machache mbele yako. La kwanza ni nafasi ya taasisi za kidini kuhusishwa katika michakato ya kidemokrasia. Mheshimiwa Rais, taasisi za kidini zimekuwa zikishiriki kikamilifu katika michakato mbalimbali ya kidemokrasia kutokana na ukaribu na muundo wake, ikiwa ni pamoja na kutoa maoni katika utungwaji na maboresho ya sheria, kutoa elimu ya uraia na kushiriki katika chaguzi. Kutokana na umuhimu wa ushiriki wa taasisi za kidini katika michakato hiyo, tunaleta kwako ombi la taasisi za dini kuhusishwa kikamilifu katika michakato ya kidemokrasia, hasa katika mambo yanayohusiana na kuwafundisha wananchi elimu ya uraia na uangalizi wa chaguzi mbalimbali. Ushiriki wa taasisi za kidini katika uchaguzi mkuu wa 2020 haukuwepo kabisa mara baada ya kukosa kibali kutoka mamlaka husika. Tunaomba kama tulivyoendelea huko nyuma tuhusishwe zaidi. Lakini la pili ni utawala wa sheria na haki za binadamu. Mheshimiwa Rais, tunashukuru tangu serikali ya awamu ya sita ingie madarakani imeonyesha kwa vitendo suala la kujali utawala wa sheria na haki za binadamu, na tumeshuhudia serikali hii, serikali yako tukufu, ikichukua hatua dhidi ya viongozi mbalimbali wa serikali waliokuwa na tuhuma za matumizi mabaya ya madaraka na kuminya haki za msingi za binadamu, huku baadhi yao tukiona kabisa wakifikishwa mahakamani na mashauri yao yanaendelea kusikilizwa. Tunakupongeza sana kwa hayo. Pia tumeshuhudia serikali ikiachana na kesi mbalimbali za kubambikiza na kuachia huru watuhumiwa wa kesi hizo, jambo ambalo limezidi kuongeza imani ya wananchi na sisi viongozi wa dini juu ya serikali yako ya awamu ya sita na uelekeo wa kuimarisha mahusiano bora na wananchi. Hivyo ni imani yetu kuwa serikali itaendelea kuangalia kwa karibu suala hili na kwamba nchi hii haitakuwa na viongozi wa serikali na vyombo vya dola vinavyokiuka misingi ya kiutendaji unaozingatia sheria na kuheshimu haki za binadamu.
Huo ndio uliokuwa waraka wa viongozi wa dini, na mimi nikasema nikuletee na wewe mtazamaji wangu. Niache comment yako hapo chini kwa lolote juu ya waraka huo. Mimi ni Princess Kiuli 17 na hii ni Limo Media. Baki na sisi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.